Na mtazamaji, huku wanafunzi wa darasa la 8 wakitarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE hivi karibuni, wazazi wengi wameanza kuhofia watakapopata karo ya kuwapeleka wanao katika shule za upili. Hali imekuwa changamoto kwa maelfu ya wazazi nchini. Hata hivyo, shule moja mjini Eldoret imekuwa ya msaada kwa wanafunzi wengi baada ya kufadhili masomo yao katika shule ya upili. Nyumbani kwake Mary Wangechi katika mtaa wa Huruma viungani mwa mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Mama huyu anaendesha biashara ya kupika na kuuza mandazi angalau aweze kutafutia familia yake riziki. Wangechi ana watoto watatu ambao anawalea akiwa peke yake baada ya mumewe kutoweka asijulikane aliko hadi wa leo. Mwanawe mkubwa Susan Nyambura yuko katika kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Seko, kaunti ya Uasin Gishu. Kwa Bi Wangechi ni muujiza kwamba bintiye Susan yumo katika shule ya upili. Changamoto za kifedha zilimwandama kiasi kwamba alikuwa na shilingi 600 pekee wakati mwanawe alipohitajika kuingia katika shule ya upili. Alijaribu kutafuta msaada kutoka kwa watu na mashirika mbalimbali bila kufua dafu.
Mi kwa mfuko yangu vile mtihani ilitoka nilikuwa tu na shilingi 600 na sikukuwa na namna juu hata kazi ilikuwa chini kabisa kabisa kabisa. Juu kazi yangu ninafanyaga ya kupika madazi, ninapika madazi kidogo, ninapeleka kwa duka kadhaa hapa na ingine inanunuliwa hapa kwa nyumba. Wakati huo mtoto akifanya mtihani nilikuwa na shilingi 600 peke yake yenye haingempeleka mahali, haingefanya hata shopping. Nashukuru Mungu sana, hata ninamwombeaga tu Mungu azidi kumbariki. Saa hii mtoto wangu ako na tumaini, hata mimi kwa roho niko na furaha, hata niko na tumaini ya kwamba atasoma na baadaye atakuwa mtu wa maana.
Mama huyu anafurahia mtoto wake kuwa anasoma vizuri, na ushuhuda upo kwa sababu ameleta makaratasi yake kwenye ofisi yangu na ikaonekana kwamba hata masomo anafanya vizuri, anakuwa namba 1 na hakuna siku amewahi kuwa namba 2, amekuwa namba 1 tangu alipoenda shuleni. Jambo hilo limenitia moyo sana na limenifurahisha, na ombi langu tu ni kwamba mama azidi kumchunga mtoto huyu kwa njia inayompendeza Mungu na kumlea kwa njia inayompendeza Mungu, na mtoto huyu aweze kumaliza masomo yake kidato cha 4, na hata atakapoenda katika chuo kikuu tuna ombi kwamba aweze kuendelea na aweze kupata maisha mazuri hapo baadaye.
Ni bayana kuwa Mungu hamtupi mja wake, na ndio ushuhuda ambao dada Mary Wangechi ako nao siku ya leo. Ameweza kumwona Mwenyezi Mungu katika maisha ya watoto wake baada ya kuwa na changamoto. Na hii ni ishara tosha kwamba wewe ambaye vilevile unamtumainia Mwenyezi Mungu, licha ya changamoto ambazo unapitia, Mwenyezi Mungu ataweza kusimama nawe wakati ambapo unaendelea kumtumainia. Afueni yake ilitokea katika shule hii ya msingi ya Komido viungani mwa mji wa Eldoret, ambako binti wake huyu alisomea kuanzia darasa la kwanza hadi la 8. Chini ya mkurugenzi wa shule ya Komido Boniface Simani, shule hii ni jawabu kwa mamia wanafunzi wanaotatizika kupata karo ya shule za upili. Changamoto ya karo miongoni mwa wazazi wengi ndiko kulimchochea Simani kubuni mradi wa kuwasaidia wanafunzi kupokea elimu katika shule za upili. Kulingana na Simani, watoto wengi wana uwezo wa kufanya vizuri masomoni licha kutoka katika mazingira magumu, ikiwemo wazazi wasioweza kumudu karo ya shule za upili. Mkurugenzi huyu anasisitiza umuhimu wa wanafunzi kung'amua manufaa ya kutia bidii wanapokuwa darasani na pia kutilia maanani kumcha Maulana. Hoja hii ikisisitizwa na mwalimu mkuu wa shule ya Komido Charles Omuse.
Shule yetu haswa tumekuwa na hali ya kujitolea sana kwa sababu ya kusaidia hawa watoto ambao wanatoka katika jamii hizi ambazo tunakaa karibu na wao, na tumekuwa tukiwasaidia haswa kwa upande wa masomo na kuona kwamba wakija shuleni wanaweza kukula kitu kidogo na pia wanaweza kusoma.
Na japo watoto wengi katika shule hii wanatoka kwa jamii zenye kipato cha chini, wanahimizwa kutia bidii masomoni na pia kumcha Mwenyezi Mungu ili kufanikiwa katika maisha yao ya siku za halafu.
Tuko hapa sio tu kwa sababu tunataka kutafuta pesa ama tuko hapa kwa sababu ya kufanya biashara, bali tuko hapa kuhudumia jamii ambao Bwana ametujalia kukaa pamoja na wao, tuone kwamba watoto hawa wanapata masomo na wanaweza kujiendeleza na baadaye maisha yao yanaweza kuwa ya muhimu sana.
Mojawapo ya vizingiti ambavyo vinawakumba wanafunzi wengi ni kutoka katika shule ya msingi na kuelekea katika shule ya upili, hususan kutokana na uhaba wa fedha ya kuweza kutumia katika karo ya shule za upili. Changamoto hii hata hivyo imeweza kuangaziwa ipasavyo katika shule ya msingi ya Komido School Eldoret.
Shule hii imeweza kuwafadhili wanafunzi ambao wanahitimu na kuweza kuelekea katika shule za sekondari licha ya kwamba wazazi wao wanakosa fedha hizo. Nikiripotia runinga ya MBCI kutoka mtaa wa Huruma, kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Mangicho Mola.